Mimi jukumu langu sio tu kuhangaika na kundi moja, natakiwa kuhangaika na makundi. Kwa lazima katikati yetu tukubaliane, tutengeneze uongozi wetu na tulete mpango uliokamilika, yasiyo tu mawazo yale, si ndio? Yaani tuwe na mpango uliofanya nini, unaoweza kufanyika. Lakini jambo la pili niwaambieni, watu wengi hawakuwaheshimu na pia watu wengi waliwapa majina mabaya, na hata wakiwaona mahala wanasema hawa ndio wezi wenyewe. Kuja kwangu mimi nimesema hapana, nyinyi mmeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu aliumba mtu akampa kipaji ambacho hicho kipaji hakuna mbadala wake. Kwa mimi nimeamua kutambua thamani yenu. Sasa mfahamu, si wote wanaopenda. Wengi walitegemea mimi kuwepo hapa Arusha nitawakamata na kuwafunga. Kitendo cha kutokuwakamata na kuwakaribisha hapa, kuna watu huko wameumia. Kwa mimi niwaombe mambo makubwa mawili. Kama ambavyo nimeamua kuwaheshimu, naomba na nyinyi mniheshimishe kwa kutenda mema. Kama nimeamua kuwaheshimu, na mimi naomba mniheshimishe kwa kutenda mema. Ndio maana siku ile nilisema jina la wadudu mlitumie kama AK. Inaitwa AKA, si ndio? Yaani ni brand ile, ni jina la kisanii lile, ni jina la kubeba nini? Na viatu na nini na nini. Lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa nani? Jamani, baada ya kusema hayo mengi, nataka leo tunakula kiapo mbele ya Mungu kuulinda huu mji. Tunakula kiapo cha kufanya kazi kwa bidii na kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye ndio kanileta na mimi wapi? Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, kuwa nitakuwa mwaminifu, mtiifu na mwadilifu katika kulinda, kutetea na kuimarisha usalama wa mkoa wa Arusha. Nitapambana na kila mtu atakayechafua heshima na thamani ya mkoa wa Arusha. Nitatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi kila aina ya mwizi, kibaka na jambazi nitakayemfahamu kwa kusikia taarifa zake au kumuona, ili vyombo vya ulinzi vimchukulie hatua. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia nitamlinda, nitamtetea, nitampigania